Hiyo inakuwaje? Hope uko safi kabisa. By the way, hii ni Shampuzi Media of course, kama kawaida kila siku tupo street kuhakikisha kwamba tunakuletea mastori kibao, story ambazo of course lazima bana zinakuinspire na sisi pia zinatuinspire hapa ndani. Leo by the way nimefurahi sana. Nimekutana na wanangu by the way, watu ambao by the way huwa wananiinspire pia na ni watu fulani ambao pia nawaangalia na pia naamini pia wananiangalianga. Sijui kama wananiangalianga, wataniambia leo. Leo finally nimepatana na Captain Nyota na pia nimepatana na Tizo Media alafu pia na Gabu Mwarabu. Nataka tupige story. Leo tuko Kilifi, wamekuja Kilifi. Nataka pia nijue amekuja kufanya nini pia. Unajua leo ni Black Friday. Inaweza kuwa pia amekuja maandamano huku wamehepa Mombasa. Tuone inakuwaje. Acha tuanze kule. Si ndio? Tuanze kule na introduction.
Ladies first, ladies first, ladies first.
Acha tuanze. Acha tupate introduction. Tujue anapiga nini, anafanya nini, anafanya nini hapa leo Kilifi. Twende.
Ah, safi safi sana. Ise wanasema kwamba kuna aina tatu za kujibu maswali, kuna swali kwa swali, kuna swali kwa mkato, alafu kuna swali kwa maelezo. Ise MC Gabu Marabu pa MC wa High Table, alafu kama vipi 106.2 Chende FM radio presenter.
Au sio? Chenda tena. Usikie chenda.
Tena.
Hawa ndo washikia mic, unaona? Ndo washikia mic. Unasema ladies first tuanze. Ladies, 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 alafu men sasa before.
Ah, wewe mimi.
Niongee yangu ama niongee yako?
Tizo karibu. Ongea na yako na mimi nataka pia na yangu pia
Niongee yangu, niongee yako.
Ah, ongea ongea.
ongea naye.
Eh bwana, kama kawa ni Tizo Media, Tizo leo ikimbia nambari moko as always 254, tuko ndani ya California hapa. Bwana, tumeshukuru sana pia kuwa ndani ya Shampuzi Media, ni mwanetu sana. Tunakufuatilia bro, sasa tukufuatilia sana yani. Eh bwana.
Aminia sana. Karibu sana. Nasema ni mbea nambari 1. Tutajua pia hapo mbele mbele hapo.
Alikuwa anasema Mombasani, siku hizi anasema 254, siku hizi ni 254, ame upgrade huyo.
254.
Oya, nyota ni taa, taa zimewaka, hakuna kuwasha indicator. Anyways, hainaga vanga, sio? Mimi naitwa Captain Nyota, Captain Nyota TV. Leo bana nimefurahi sana, nimekuja ndani ya Shampuzi Media. Jamaa pendo upuzi, sio? Ukimwona street kama kawa, wewe toa ushirikiano, si ndio?
Nimepata tagline kali. Nitakuwa naitumia hiyo. Hapo nakuwa
Gani sasa? Ukiniona street toa ushirikiano ama gani unasema?
ukiona street toa ushirikiano. Kali. Kali. Kali sana. By the way, hajasema namba plate ya gari yangu ama.
Tu niwapatie namba plate ya gari ya Shampuzi ama tuache?
Wapatie tu.
Wapatie, wakiona ujue ni hela, wakiona ujue ni hela tu.
Unajua akiona tu full.
Tosha, tosha. Isifikie huko, isifikie huko, isifikie huko.
Niko pale na finyana pale kwa matatu hivi baadaye nikienda home.
Sio kila sehemu unaenda na gari yako mwanangu.
Muhimu, muhimu.
Lazima tujue mkimbia nini.
Mwanangu.
By the way, mwanzo mimi nimeona mko wawili. Nikiwaona nyinyi wawili najua kuna kitu kinafanyika. Of course Mombasa. Saizi yoyote star yote akiingia Mombasa, iwe ni Mbosso, iwe ni nani, wanaamini usipopitia mikononi mwa Captain Nyota na Tizo Media haujafanya chochote. Mnajua hivyo by the way, mnajua hivyo? Mwanzo unajua hivyo?
Tunalijua kwa sababu si wao wanatuona pia. So akija hapa lazima wapitie sawa tu. Yaani kama hivyo tu tunaonana, yani tunaona kwa sababu zote tuko mitandaoni kila siku unajua. So tunaonana ya kitu kama hiyo.
So wasipopitia kwenu hawajafika.
Unajua inategemea kuja kufanya nini mtu. Unajua kuna watu wengine kuja hata kimya kimya. Hata juzi tulikuwa na Nandi, hatukumuhoji. Unajua hilo. Juzi tulikuwa na Nandi Mombasa.
Lakini mlikuwa naye.
Tulikuwa na yeye lakini hatukumuhoji, unajua.
Lakini alipitia kwenu. Unaona? Hawakuwa, unaona? Hawakufanya mahojiano lakini alipitia
Wow. Alipitia kwenu, mseme tu.
Wengine hata tunawahosti. Wakuja tunawahosti.
Hivyo sasa utakuta lakini si kila mtu.
Akina Yami wale.
Bwana.
Unaona? Kwa host yami?
Kwani kumhosti si kumhosti tu?
Tunaweza mpa Airbnb.
Hamna cha Airbnb, tunamhosti.
Tumuhosti.
Kwa hiyo
Tizo.
Tunamhosti.
tofauti. Huyu asema tuna wana host huyu jamaa anaonyesha kwamba anapeleka kwa Airbnb. Vipi? Lakini huyu unatangaza
Anatangaza biashara yake kijanja.
Ngoja
biashara sasa.
Anatangaza biashara yake kijanja.
Tangaza biashara bro.
amuelewe, tunampeleka huko kwa BNB, tunamhost huko. Mbona muelewe?
Oh, so mnakaa naye huko.
Tunakaa naye huko.
Na connection kubwa sana. By the way, nataka nijue siri ya mafanikio yenu ni gani? Yaani kitu ambacho kinawafanya kila siku mnaamka bana tunaona kitu kikuja Mombasa, content yote bro, mpo mnapiga kazi. Hakuna kulala. Daily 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 daily. Siri ni gani?
Siri ni consistency, passion umo umo ndani, lakini pia taaluma umo ndani tumeivia. Kwa hiyo yani inabidi kwamba tunaamini, yani tumeipatia 100%. Yani si eti kwamba tunakuja kujaribu, tumekuja kufanya yani. Alafu kuna mazuri ambayo yanakuja. Kwa hiyo tukiona yanakuja, sisi wenyewe tunayaona. Wewe unajua dashboard ni nini, si ndio? Kwa hiyo tukiona inakuja vizuri inabidi pia sisi tuende kwa kasi sana. Hivyo hivyo yani. Kwa hiyo hatuwezi tukafail sasa hivi. Yani hatuwezi tuka inaitwaje backslide kama Gabu.
Sio, Gabu unasema Gabu ali backslide.
Gabu simuone na nguvu fulani sasa hivi. Sijui ama anaingia siasani ama ashaoa majukumu mengi.
Lakini anakaa MCA fulani hivi, anakaa MCA fulani, anakaa MCA.
MC.
Si ni MC lakini
Lakini check.
Yani MCA.
anakaa MCA fulani.
Nimeingia kwingine.
MC MCA.
Unapata ume upgrade.
Lakini pia ndoa pia. Amini ndoa.
Ndoa pia.
Ameingia kwa ndoa.
Alafu pia
Mimi nasikia kuna tetesi ndoa.
Maana unajua huu mwili
Na sio moja tu.
mbona watu wanasema mtu akiwa kitambi
ukianza kuja hivi
Ngoja ngoja ngoja.
ameoa?
Sio moja, sio ndoa moja.
Na? Sio moja. Okay, aha.
inakaa hivi, inakaa hivi.
Za ndani, za ndani. Inside things are saying that he multiple choices.
Shapata title.
Au sio bwana?
Tizo, nataka uniambie wewe siri kitu gani ambacho kinakufanya,
Naam.
Huyu ana siri huyu.
amesema dashboard, lakini pia kitu kingine ambacho kinakufanya bro unapambana kila siku.
Huyu ana siri huyu.
Hana siri.
Nikwambie kitu mwanangu. Sipendi umaskini bro. Nachukia umaskini sana ukuta. So ni kila nikiamka hivi asubuhi najipa nasema mimi sitaki kuwa maskini. Yaani inamaanisha kwamba sitaki kuishi yale maisha ambayo maybe generation yangu iliishi unakuta. Hiyo ni kitu kifanya daily nikiamka yani napiga da afu nikiangalia dashboard yangu hivi inani motivate pia unakuta. Kinafanya kinaonyesha kitu fulani ambacho kinakuja. So nikiona vitu kama hivi mwanangu yani daily yani naamka. Hata maybe nikiamka hivi sijapost kitu na feel like kuna kitu sijafanya leo mimi.
Tena.
Mpaka leo ni kitu fulani nimepost. Sasa hivi vitu mwanangu ndio vinanipeleka daily tuko mbio mzee.
Au sio?
Yeah bwana.
Nakubali. Gabu wanasema uli give up bro, mbona? Upo ama haupo?
Mimi nipo Champuzi.
Tuambie mbona ume.
Okay. Najua Captain Ocha ameongelea nini, ameongelea Chadi TV ya. Ya Chadi TV kusema kweli kulikuwa na misunderstandings za management na sisi ma host ambao tulikuwa pale. So ikabidi kumekuwa na hiyo kwamba kila mtu acheki zake, yani kila mtu aende huku, kila mtu aende huku. So management ndio hivyo, ilikuwa ni in short, and management ndio ilikuwa
So maneno ilikuwa iko na kasoro.
ilikuwa na kasoro fulani, yani management ndio maana ikafikia huko.
So kuna mpango itarudi tena, labda mnarudi tena.
Mipango ipo.
Kuna maongezi na management.
Mipango ipo na management bado kwamba Chadi TV itarudi tu na itarudi na kasi zaidi, maana vitu vinapikwa sana yani. Yani siwezi kuambia, siwezi kuelezea, lakini itarudi na mwamko mpya.
Kabla nimuulize swali labda.
Huyu nataka nimuulize swali, nataka kujua ile Chadi TV yeye ndo mwanzilishi mwenyewe ama kuna bosi sehemu fulani alafu yeye ndo anaendeleza kila kitu? Hebu tuweke wazi.
Okay, Chadi TV tunaweza sema ni Gabu. Lakini Gabu nilikuwa siwezi endeleza peke yangu, so nilipatana na best yangu ama mwenzangu ambaye tukaja pamoja, ambaye ndo kama CEO, unaona? So kuna CEO na kuna Gabu. Lakini tuseme Gabu, yani tuseme
Tuseme tu huyu ni mwenye idea, then kwa ingia investor.
yani tulikuja na idea, yeah, tulikuja na idea.
Au kuna investor sehemu fulani?
Yeah.
Investor kwa kulia.
Tuseme tu mpe maua yake.
Siwezi tangaa.
Mpe maua yake, mpe maua yake bro. Kwa sababu ataiona
Tutamfuata lakini.
Okay.
interview. Ataiona.
Okay, tulikuwa na CEO. CEO tamtaja Ndoro, director Ndoro, ambaye alikuja akanitafuta pia mimi kama Gabu na wengine, tukawa kwa pamoja. Ndio hivyo tukaianzisha Chadi, ikafikia pale ilipofikia, na tumetulia sana, ni kitambo sana, unajua ni hizo pilika pilika za management nini, kasoro kasoro kidogo, changamoto za hapa na pale, lakini vitu vinapikwa na very soon tu Chadi itarudi pale ambapo ilikuwa.
Au sio?
Yeah, changamoto lazima kwenye kazi, tunajua mwanzo hizi kazi zetu, so lazima.
Tunakuombea lakini.
Lakini changamoto ilikuwa upande gani?
By the way.
Financially ama ni upande wa ma relationship? Kwa sababu gani?
Spiritual.
Mimi naona kampuni nyingi, taasisi nyingi.
Wamegeuza sasa yangu.
Tulia, tulia, tulia.
Utawauliza pia. Utakuwa na nafasi ya kuwauliza pia.
Tulia kabisa. Unaona kuna kitu nimekuwa nafanya kama research fulani hivi, taasisi nyingi wani watu wanakosana kwa sababu ya relationships.
Wamegeuza sasa yangu.
Hata ukiangalia kwa mfano Jimbo Media pale. Sidhani kama relationship, but wanawake ndo yani walikuwa wanakorogana na baadhi ya watu pale. Mfano tu pale, sawa. Na kuna studio zingine wasanii ambao wamekuwa wanafanya poa sana hapa pwani wameondoka kwa sababu msanii wa kike amekuwa na relationship na mtu fulani na fulani. Yaani maana tunaweza tukasema kwamba relationship sana sana kwenye kazi huwa zinaharibu kazi, unaona? Sasa mimi nataka kujua huku ni nini? Ni upande wa relationship, hata kama hutataja kwamba nani alikosana na nani, huyu alifanya nini, ama ni financial, ama alikuwa anamtaka nani
Kama ulikuwa unataka nani?
Kama ulitaka ni wa bosi, unajua
akanyimwa vitu. Ona vitu kama hivyo sasa.
Unataka?
Hebu tuambie.
Sasa kwa nini mndo wa bosi unaona?
Jibu.
Bosi akamaindi.
Okay, sasa sema ilikuwa ni relationship, zilikuwa tu changamoto za hapa na pale in terms of finance, vitu kama hivyo. Lakini sasa hii naona vitu vishakuwa sawa na ni mwamko mpya ambao unakuja kwa sasa. Chadi TV, home of inspiration. Si mambo ya relationship.
Mwamko mpya, mwamko mpya kwa kizungu ni?
Tulia.
Njoo, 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 njoo hapa.
Njoo, njoo.
Mwamko mpya.
We.
Acha tuzo tuambie.
Ngoja, ngoja.
Ngoja, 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 ngoja,
Usiseme tu. Amesema waking up early.
Ni waking up.
ngoja, ngoja. Ngoja, captain.
Waking up early.
Mwamko mpya kwa Kiingereza sasa, mwambie, mwambie. Mwamko mpya kwa Kiingereza sasa.
Mwamko mpya.
Kwa Kiingereza.
New waking up.
Ni waking up newly.
Kali.
Kisha wewe.
Na inaenda hivyo hivyo hiyo.
Hiyo inaenda hivyo, ni unedited, ni raw.
Na tunarudia.
Sawa. Ulikuwa muuliza kitu Tizo, alafu
Una swali?
Ah, ngoja, ngoja, ngoja.
sawa.
Sawa. Industry ikoje by the Mombasa sasa hivi?
Ah, bro, Mombasa sasa hivi kumeamka ndugu yangu.
Mataa zimewaka.
Mataa zinawaka vibaya sana. Watu wameamka kwa sababu nani wanaona chendo nikifanya kina make sense. Unajua kama unafanya kitu ambacho maybe hakileti any changes ndio watu wanaona kama ni uzito fulani kusupport. Lakini nowadays watu washaona kabisa kitu kina maana fulani. Yaani kina ule uchachu fulani hivi. So support nadhani sasa iko na yeah, that's what tunafanya vizuri. Unajua, yeah, of course bro, tunakubalika.
So mnakubalika?
Ndio maana pia sisi tunajikubali. Unajua anza kujikubali uanze wewe mwenyewe, unaona? Yeah, so ukijikubali na maana kwamba unafanya juhudi, juhudi zikionekana kule watu kule nje pia wanakusupport. Na hivyo ndio tunasonga ndugu yangu.
Sure.
Yeah.
Captain.
Mimi na msupport anachokizungumza hapa, ni kweli watu wameshaamka, alafu ndio maana tunapiga kazi kila sehemu, Nairobi, Mombasa. Sasa mimi nimeingia Kilifi. By the way, nilikuwa njiani hapa nikaona story nikakumbuka hii ya jana. Sijui mnaichukuliaje nyinyi wenyeji wa huku Kilifi.
Oh, hii ya Jalas.
Ya Bwana JALANG'O hapa.
Bwana,
Bana pale naona kipande fulani pale mwamba anasema Ugiriama mtu hawezi kumpeleka mahali, ikaniuma sana. Mimi sio Mgiriama lakini mimi ni Mjikenda, lakini ikaniuma sana nikasema nikikutana na wanangu kama hivi Gabu na Shampuzi lazima niwaulize mmeipokeaje kauli ya JALANG'O ambaye pia amekuwa kwenye media, anajua media law and ethics vitu kama hivyo, lakini pia yuko kwenye position kubwa sasa hivi.
mimi ni Mgiriama imeniuma.
Sijui mmepokeleaje nyinyi huko?
Mimi mwanzo mimi naweza ipinga sana kwa sababu gani? Unajua, of course umesema kwamba amekuwa kwa media na anajua ethics. Alafu pia yeye unajua nafasi yake.
Yeah.
Of course ukiona nafasi yake watu wengi wanamfuatilia, watu wengi wanamsikiza, unaona ana influence kubwa sana.
Na nafasi yake alio sasa.
Kwa hiyo mimi nikiangalia kitu kama hiyo naona of course mimi ni kama dharau. Kuongea ukweli ni kama dharau kwa sababu saa hizi hata yani hakuna chochote kinafaa kinaweza kataza mtu labda kufika level fulani. Yaani kwamba sijui wewe ni kabila fulani, wewe ni mtu wa aina fulani ama nini na nini. Siku hizi hata viwete wanaongoza, si ndio?
Yeah, exactly.
Kwa hiyo mimi naamini ni kauli ya dharau ambayo anatakiwa yani hata leo yani akaomba msamaha kabisa kwa jamii kubwa, kwa sababu watu wangapi tunaona wanafanya vitu vikubwa sana kutoka kwenye jamii ya Mijikenda, watu wengi sana.
Kwanza hebu tutajie wale viongozi ambao wako kwenye inaitwa Haira? Kizungu mzee baba.
Highland
Tuko na Kingi, tuko na
Hairan.
tuna Kingi by the speaker wa Senate
Kingi anafanya nini Kingi?
Speaker Senate bro.
Speaker. Alafu tuko na Gavana Mng'a.
Mng'aro mkubwa sana huyo.
Tuko na nani mwingine tena?
George Kithi bro.
Kuna George Kithi, kuna Fikirini Jacob,
George Kithi ni lawyer mkubwa.
Kuna PS
kuna Fikirini Jacob PS by the way.
Sasa mbona
wa youth.
Kuna watu wakubwa sana ambao wanaongoza Coast saa hizi. Si hauwezi sema kama kitambo. Kwa hiyo yani hakuna community ambayo yoyote, hata ukisema yani hakuna community yoyote ambayo saa hizi unaweza sema haifai ama haiwezi ongoza ama haiwezi kuwa kwenye levels kubwa. So mimi nadhani ni kauli ambazo anatakiwa azidrop kulingana na mimi.
aziweke sawa.
Tizo wewe unaonaje? Ama Mwenyeji kwanza.
Mi kulingana na mimi, okay, kulingana na mimi, okay, akizungumzia Ugiriama. Wagiriama, okay, Wagiriama ni part of the Mijikenda tribe.
Kenda
So mi nilichukulia hiyo kauli yake kama amezungumzia Mijikenda at large.
at large
Because akizungumza Ugiriama, Wagiriama ni Wamijikenda na Mijikenda ni sisi kwa pwani. So inabidi kwamba ni madharau kwa jamii za Kimijikenda, na kuna Wamijikenda ambao wanafanya vizuri pale, yani hapa nje, hapa nchi ya Kenya na pia nje katika matofauti mengi. Kama vile tumesema kuna kina Kingi. Kingi ni Mgiriama ametoka huku katika serikali, kuna PS anaongoza vijana kwa sasa, ambaye ni Fikirini Jacobs anatoka Bamba, bado ni Mgiriama. Kuna wasanii wengi Wagiriama wanafanya vizuri, kina Matangoni Boy ni rapa ambaye anaimba kihomu na ni msanii ambaye amepokelewa vizuri, sio hapa Kilifi tu, mpaka Kenya nzima kwa juu na mpaka nje ya nchi. So kivyangu mimi ni statement ambayo hatukipokea vizuri sisi kama wapwani na jamii ya Kimijikenda kwa pwani. So angeomba msamaha, ingekuwa ni vizuri sana.
Ah, bwana. Ah, okay, labda naweza na different kidogo na nyinyi lakini ni humu humu bado. But maybe humu humu tu.
Humu.
Meli lile ile.
Lakini nadhani mimi kimimi naweza sema ukiangalia vizuri ile part alikuwa anaongelea JALANG'O. Alimhoji, tuanzie hapo kwamba sio kwamba JALANG'O pia alikuwa comedian zamani. Alikuwa anamhoji pia ni comedian. I mean, ni nani anaitwa nani yule?
Dr. Foneke.
Wote ni comedians wale.
Na walikuwa anazungumzia comedian Captain Otoyo.
So na so it's all about comedy. So kimimi naweza define kivipi kwamba kama ile kitu alikuwa anaichukua kwa engo ya jokes inakubalika.
Sure.
But kama alikuwa serious about the entire Mijikenda family, then he has to apologize, bro.
The entire conversation nini?
Hiyo ni comment mbaya sana, unaona. But kama alikuwa anafanya kwa engo ya comedy, it's okay, inakubalika.
It's okay. Yeah.
Yeah, but kama alikuwa serious, oye mwanangu apologize. Eh. Unanielewa?
Unajua hata nini, hata by the way, hata okay, yeye amekuwa kwa Churchill kama comedian na tunapata pia ninio Kokoro.
Yeah. Ongea.
Ne, koko.
Kokoro ni Mgiriama.
Eh.
Nyanyarukia ni Mgiriama kwa wale ambao hawajui, na amekuwa kwa Churchill.
Sure.
Amekuwa wote.
Wote pale.
Wamekuwa wote pale wakipiga show.
Najuana sana, najuana sana.
Kwa hivyo akisema kwamba Ugiriama hawezi fikisha mtu mbali. Okay, nini au ma TikTokers ambao wanaongelea, naona alimtaja nini, alimtaja Bekaruga.
Bado hata ni
Nikaruga.
Bekaruga ni Mdigo, Mijikenda, lakini Mijikenda.
Jikenda lakini.
Sikuna kina Rubikachi wako ambao wanafanya vizuri, kina Mikahunda wako, kina Timati wako ambao wanafanya vizuri, Trillionaire wako.
kina Timati.
Wengine ambao wanafanya vizuri, wanachukua kama ni wanachukua makazi kwa makampuni wako, wanazidi kufanya vizuri na wanakuwa inspiration za watu hapa nje.
Au sio?
So kama ilikuwa ni jokes kama Tizo alivyosema sawa, kama ilikuwa ni comedy, lakini kama ilikuwa ni anaongea ako serious, si vizuri. Imetuma.
Wewe wasemaje?
Wapenzi ni wengi huko nje, ukichagua Mgiriama ni wewe.
Msenge.
Oya, sasa hii yangu ni joke. By the way, hii comment sasa hivi ina yani ni comment unajua kuna baadhi ya comments ambazo huwa watu wana comment sana, si ndio? Yeah. So ni joke na inaendelea kwa kama nasikia oya, wapenzi ni wengi, ukichagua Mduruma ni wewe.
Hiyo ni comment hiyo.
Haina noma. Anyways, kama alivyosema Tizo, I think I second that. Na unajua ilianzia hapa alivyokuwa ameulizwa kuhusiana na Captain Otoyo, akasema yule Captain Otoyo anafanya content akijifanya kama Mjaluo wakati ni Mgiriama. So yeye alikuwa anajaribu kumaanisha kwamba asingefanya vile asingetusua kwenye hiyo industry yake, akijaribu kumaanisha kwamba labda Wagiriama like hawawezi kwenda level fulani, lakini kama alivyosema Tizo tu, kama alikuwa anasema na jokes, it's okay, unajua jokes ni sawa, unaona, of course, alafu ni comedian, lakini kama jamaa alikuwa anamaanisha mapema asubuhi kesho tunakupatia 24 hours uweze ku withdraw your statement na tuombe msamaha, la sivyo mwisho wako Mariakani pale.
Atuombe msamaha. Ah, Marekani bado ni cost, asije huko.
Ama bado ni kosi.
Asije yani.
Aishi wapi? Aishi wapi? Aishi wapi?
Huyo anafaa kuisha wapi kama Mtito Makindu.
Mtito hapo hapo mimi hata
We, cost ni wapi?
Nadhani Voi.
sielewi. Voi
Voi, basi mwisho wa
Voi.
Voi pale kwa ndani.
Jalango ni Voi kwenda huko.
Yaani Voi kama Voi atafika basi afike kwenye petrol station hapa.
Mita kadhaa.
Yaani afike hapa kwenye petrol station, asifike hata hapa kwenye hii Shalex Club hii. Asipige kona kwenda town Voi. Yaani mwisho wako hapa. Taveta ufanye kuisikia tu kwa news.
Ametukosea sana.
Yaani umetukosea sana.
Na Savo pia by the way iko Coast pia, Savo Game Park by the way asiingie.
Asiingie kwa game park yoyote.
Kumbukeni asiingie.
Asiingie huko town.
Aingie kule Nairobi. Hapo kuna game park pale Nairobi pale. Vitu kama hivyo. Yaani mwisho tutakuvunja wewe.
Tamvunja vibaya.
Sawa sawa.
Hivyo sasa wind.
Au sio?
Au una swali lingine?
Ah, labda tu kwa Shampuzi Malindi koje?
Niulize.
Malindi in terms of entertainment, in terms of the stories, kukoje Malindi?
Wana embrace nini, wanakupokea.
Yeah, wanakubali nini?
Malindi nadhani wanaanza anza ku embrace. Kuna baadhi ya watu ambao wanaelewa kwamba bana sisi ni watu wa muhimu, unaelewa?
Yeah.
Hawa ni watu wa muhimu, lakini pia industry yenyewe pia mimi naamini industry yenyewe imetulia. Ipo lakini imetulia sana sometimes, huko huko ndio inakuja sometimes inatulia na nini, lakini pia naamini ni baadhi ya watu ambao pia hawaja embrace pia labda social media nini na nini kuza hizi na nini. Unaona jamaa wanafanya kazi safi sana lakini wapo kimya tu. Wako tu, wako chini tu jamaa kama lakini leo unaona kama leo jamaa kuna kazi ana launch leo anafanya nini na nini.
Medali.
Medallion unaona. Lakini kuna baadhi ya watu hawachukulii serious vitu kama hivyo. Jamaa anataka ku launch labda album yake lakini anataka tu launch tu kwa nyumba tu na ndio hivyo. Inaweza fanyika.
Eh.
Lakini tunajaribu, wanakubali, wawili watatu wanatuita, tunapata unga, so nakubali, tunapata unga.
Nyumbani.
Alafu kuna issue ya Malindi Awards imefikia wapi?
Oh, issue ya Malindi Awards bado inaendelea. Actually leo ndio ilikuwa siku ya mwisho ya watu kutuma inaitwaje majina yao na nini na nini. Lakini baadhi ya watu, kuna baadhi ya watu ambao wanaangalia bado hawajaipokea pia. Nilikuwa nazungumza na kuna jamaa alikuwa anafanya interview anaitwa Baditora, lakini akawa ana issue ya kitambulisho kwamba ili uwepo uende upiganie zile awards lazima uwe uko na kitambulisho na pia lazima uwe mpiga kura hapo Malindi. So kama hauna hauwezi.
Lazima uwe mpiga kura.
Nani?
Mpaka mpiga kura hapo Malindi. Hizo ndo sheria.
Kwa akili yako haraka haraka nakwambiaje?
Kuna figisu zinaendelea.
Hata niwaonyeshe ndio msiseme na Kwa sababu
Wazi inakaaje? Mbona paka uwe na ID?
walisema Malindi ya wazi.
Hata si issue, hata si ID. Mbona paka uwe mpiga kura wa Malindi?
Mimi hata siwezi elewa. Kuna vitu vingine tu wewe viache tu.
Tuviache hivyo basi, tusiingie.
Wewe acha tu wenyewe wafanye tu.
Ah, angalieni basi, msiseme mimi naweka figisu figisu hapa. Unaona unaambiwa should include name, attachment you wish to submit that reflects the category, votes, voters card, ID to show your hailing constituency, remarks why you should be nominated to be voted for.
Ndio.
So lazima uweke ID ili uonyeshwe, lakini na unajua hizi ni za mbunge wa Malindi.
Nasikia mshindi na 1 million, ni kweli?
Msanii wanasema msanii ambaye wa kwanza mita mzima hii.
Wa kwanza atakuwa atapata 1 million. Bro, na imagine mtu kama Mtaki Sound apewe milioni hizi.
Nani?
Mita.
Mtaki Sound apewe hiyo milioni.
Ah, kwani napewa yeye?
Nasema nimesema na imagine sasa.
Mama napewa yeye. Ah, tatukana kwanza. Hata wala anaweza tengeneza radio yake ya kutukana tu wasanii wenzake.
We.
Wala dai alipa nafasi ya perform kwenye ile show, akaanza kuleta lawama zake pale, lalamika pale. Ah, yule.
Nyinyi huwa mnawasikia.
Hatari sana wewe.
Nyinyi huwa mnawasikia wasanii wa Malindi ambao wanaimba imba ambao mnawaona. Wewe unaweza mpa nani wewe hiyo kura?
Huku Kilifi.
Malindi sio Kilifi
Malindi sio Kilifi.
Ah, kwani
bro, kuna Malindi na Kilifi.
Ni Malindi, Malindi.
ni za Malindi? Malindi mimi siwezi sema nani ni wa wapi.
Hujui msanii yote Malindi?
Najua yani in general kama Kilifi ningeweza kutajia kama wote, lakini sasa pale Malindi kwa sababu wewe mimi masa mtu anaweza sema mimi natokea Mombasa, lakini hujui niko ni wabunge gani pale. So sasa mimi najua ni wa Kilifi wote.
So hakuna msanii wenye unajua Malindi, yenye unajua ni Malindi, Malindi.
Malindi pale Young Jita ni wa Malindi.
Ni wa Malindi.
Kuna Tricks hapa Kilifi.
Tricks ni wa Kilifi.
Sasa unaona sasa kipengele kiko hapo, lakini Malindi Mtaki Sound.
Mitaa Kisauni Malindi. Kwa hivyo ni Njita, Mitaa Kisauni na wengine.
Nitajie list alafu nikwambie ni nani basi.
Kuna Mitaa, kuna Njita, kuna Sadi One, kuna Kenoveti.
Achana naye. Achana naye. Kuna nani?
Nani wengine? Wapo wasanii wengi yani, wapo wasanii wengi yani.
Msanii?
Wapo wasanii wengi.
Kwa hiyo list mazee. Kwa msanii kitengo gani labda? Unaniuliza kwa kitengo gani?
Hizo issue ndio kitengo.
Wanasema tu best male artist.
Best male artist.
Best male artist, best female artist. Kuna Pokomo Princess nadhani ndio wanafanya kwa kike pia.
Mani. La. Hapo mpagumu.
Waombe Mungu
Lakini waombe Mungu, lakini mimi nakubali kazi za Sadiwani. Sadiwani mimi yuko vizuri Sadiwani.
wako vizuri.
Yeah. Sema tu anahitaji nguvu fulani vidogo. Lakini kama Young Jita mwambie achane na muziki.
Young Jita. Mitaa.
Mtaki Sound. Ah, ingie kuwa na harakati lakini asiimbe.
Mitaa ingie kwa harakati, Njita aache afanye kama ni mkulima.
Aache muziki kabisa. Kuna mashamba huku bado zina nini?
Zipo zinauzwa.
Mwambie Young Jita afanyie kazi shamba. Kama anaweza nunua tinga tinga lile, anaweza ingiza pesa sana. Young Jita.
Kuliko usanii. Kuliko usanii.
Hivyo sasa.
Yeah.
Yeah. Nakwambia vitu serious.
Tizo wasemaje? Ah, serious. Wewe hiyo kauli unaionaje?
Mwambie.
Kuhusiana na awards.
Oh, imeisha hiyo.
Ngoja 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 ngoja
Imesha.
Imeisha.
ngoja. Kama ni awards ngoja. Kama ni mambo ya awards eh. Categories kama maybe hip hop ni kama
Best male artist just like that.
Kuna best male artist
best.
Just like that.
done.
Mitaa na Njita labda hapo ndo main sana hapo.
Yeah, Mitaa, Njita, Sadiwan.
Hapo hivi.
Best. Rigandani ni wapi?
Gandadi ni wa Kilifi, lakini yeye sio wa Malindi.
Masango, kama Masango ni Malindi ama
Tumekupatia watu watatu wenye nimepewa mimi pia.
Lakini Masango sio Malindi.
Sadiwani, Young Jita na huyo Mitaa Sound.
Best male.
Hapo kwa hiyo watu watatu. Tutampatia nani?
Sasa kwa hip hop ama?
Best male artist. Wewe bora ni msanii tu, anaingia
Yaani bora naimba.
Msanii.
booth, bora anaingia booth full tu yani.
Young Jita.
Sasa kwa kweli kutoa 200 juzi.
Sio kwa kutumia 200.
Ela inakuwaje bana Tizo Media, Tizo Media na Shampuzi Media na Captain Nyota na pia Gabu Mwarabu.
Sema KB yake bro, sema KB yake. Pia kuna
Haina feelings.
By the way, haina feeling, ni mastori tu, mastori tu, at least tuone tunafanyaje, tunapitisha muda. Anyway, bana, wakati mwema.
Hey, yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV. Junior Photo 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.